Inanuka vumbi.
Ukakuja ukasema vile unaumwa na tumbo, dakika kidogo umejikimbisha kwa bedroom, umeenda kucuddle na captain huko ukajifungia.
Kwenda huko.
Si najua ni wewe mpaka ulilock your room, msichana.
Eh, nilikuwa nasema naumwa na tumbo, sasa nilikuwa naumwa na tumbo.
Ulienda ukalock room, si captain alilock your room.
Eh, si nilikuwa naumwa na tumbo, si nilikuwa najifungia.
Alafu nasema ati kifungu ilipotea. Na ndio umejifungia na mzee wenyewe.
Eh, kwenda huko takataka ghasia wewe.
Shame on you. Kazi yako ni kuiba mabwana.
Kwenda huko. Eh, nitaiba hata wako ukileta ni venye sasa una taste.
Wewe tu rudi kwenyu, ambie mama yako nyota ilipotea, nyota mapenzi ulipoteza kitambo.
Imagine that's how good I am.
Uko 28 na hapa hivi hakuna kitu ya maana, mtoto hata una, hata ungekuwa hata na mmoja.
Kitambo tu saina date babako. Saina date babako.
Wote umewatupa kwa choo.
Saina date babako. Wewe ni babako na date.
Umetupa wote kwa choo. Na kazi yako ni kuibia watu wanaume.
Wakati ulikuwa unasema hada babe, hada babe, hada babe, au unajua mtu ananuka.
Hey, mwanaume mwenye anakuambia tu kila saa unanuka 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 unaamsha ati daddy daddy daddy.
Wakati umekuja ukaachwa, ndio unafungua mdomo unasema ati "Ah, mwanaume alikuwa ananuka, na ulikuwa unasema hada hata una adabu hadi ukiwa Kisii.
Hata una adabu.
Na alafu nilikwambia usiwahi ongea mwanamke mwingine vibaya, unakuja kuongea kuhusu ex wake vibaya, hauna adabu.
Kwenda uko nisema ongea mwanamke mwingine na wewe ndio ulikuwa unamwongea vibaya hapa hivi. Kwenda wewe ulikuja kuibia mzee wenyewe.
Kwenda huko ulikuwa unaongea hata maex wake wote vibaya, nakwambia kwamba usiongee kuhusu mwanamke mwingine vibaya.
Mbona uliitwa kama ex kuja utembee? Mbona ukakuja ukaanza kulalia mzee wenyewe na ukajifungia kwa room na yeye?
Yeah, sijui ati oh, ati nani alikuwa ananuka, Samira alikuwa ananuka, na ulikuwa hapo hada hada ukiwa umeinua miguu zote hadi unahepa dika, hata una adabu.
Hizo ndio tabia zako unafanya Kilimani. Si tunajua kazi ni kwenda kuhanyahanya kwa wanaume wa wenyewe. Tunakujua. Kwenda huko pumbavu. Shame on you.
Mtu hata hana kitu ingine kuingia TikTok kuharibia mtu jina, ati mtu ananuka.
Kuharibia jina si ni ukweli. Juu nimesema mimba na kuja mnabati wewe umekona ya ulishika mimba ukiwa 17 years.
Kwenda huko, hiyo si kuharibia jina, hiyo ni kitu iko.
Nilishika nikiwa 17 years. Haya twende nalo. Nilishika nikiwa 17 years. Yako umeshika tangu tukua 10 years basi.
Sasa ya kuhusu nini?
Umepeleka wapi zote? Si umemwaga nje.
Si babako amenifinya. Ya kuhusu nini?
Umemwaga nje. Ama ndio mwenye tunasikia sijui umemtupa wapi.
Ya kuhusu nini?
Kwenda huko msichana.
Kama usi move on, you move on.
Hey, ni move on, mimi nilisha move on kisa mwenyewe mnanitafuta.
Na mbona basi unaongea kutuhusu?
Mnanitafuta, mnanitafuta na huo mzee wako huyo mwenye ananuka mbuzi.
Mbona unaongea kutuhusu?
Usinitafute mimi. Usinitafute wewe Ana, unikome na unikome.
Unaongea kutuhusu kwa nini?
Vile ulikuja kuiba mzee wenyewe kwa BNB, ukajifungia na ukasema kifungu imepotea, kama kwenda huko hivyo.
Sikukomi. Eh, bado nitakuiba kabisa. Nilikuja kumuiba, alikuwa wangu.
Kwenda alikuwa wako nini na ulikuwa ex.
Nilikuja kumuiba, ni wewe niliibia?
Ulikuwa ex, ulikuwa ex msichana.
Ni wewe nilikuja kuibia?
Unaitwa kuja kusalimiana, unaanza kujifanya unataka kumasajiwa tumbo.
Ni wewe nilikuja kuibia? Wewe mwenyewe si ulichukua Jalango through brother yake.
Unamasajiwa nini? Unamasajiwa nini ndio unaiba wazee wenyewe huku hivi? Kwenda huko, shame on you.
Mwenye si umezaa na Jalango na uko na bibi.
Hata nizae na mapipa, kwani inakuuma na wapi nikizaa mapipa nizae nini?
Si Jalango ako na bibi pia? Ama hujui Jalango ameoa?
Inakuhusu aje? Inakuhusu aje nikizaa na mapipa?
Mimi no, naenda tuko draw. Jalango si ako na bibi ama uko unajua mbona ulimchukua?
Si ni sawa, wewe yangu inakuhusu na nini?
Sasa si tuko draw basi. Ya kuhusu nini?
Kwenda huko. Heri mimi siendi kuibia watu kwa wanaume nikijifungia kwa bedroom.
Huko umeenda kulala na Jalango na unajua ako na bibi.
Mimi si kama wewe, sawa? Siibii watu wanaume nikijifungia kwa bedroom.
Si alikuwa na bibi. Eh, usiwe si homebreaker. Umesema pia wewe ni homebreaker.
Mimi nimekuwa homebreaker.
Tuko draw bado.
Juu hiyo upipa mzee wako anakuambia, upipa mzee wako anakuambia huyo chokora mwenye ameshindwa mpaka kuishi US, kumbe anawekwa pia na wanaume wengine US, ndio unakuja kuniaddress na yeye.
Tuko draw, tuko draw baby girl. Tutaenda, hatuogopi MP. Yes, walidinyana na yeye na ni mtu ameoa pia.
Ni address na watu wa maana, ni address na watu wakubwa, si kuhusu huyo mwanaume takataka, sawa?
So kama naiba bibi ya kama naiba bwana ya watu, pia wewe unaiba bibi ya bwana ya watu.
Hiyo takataka hizi ni shtua. Wewe kwenda huko.
Mbwa ghasia, unadhani nakuogopa ati siwezi panda?
Mimi wacha nisikia nimeongea, mbona umesikia umetajwa huku hivi umekimbia huku hivi mbio?
Juu unashangaa mbona unanifanya content, uongee kuhusu mambo yako.
Chiriku mzee wako tu amekufunza kukua chiriku. Hata si mzee wako, ni mzee wa watu.
Ushughulike na maisha yako.
Unamshikia mimba, beba hiyo mimba.
Mbona unaumwa?
Tuzalia kapois.
Ama mtu kama ameumwa, mtu kama ameumwa na move on, unaacha kushinda kuongea watu wengine, unaongea watu wengine ama aje?
Leta mjinga mdogo. Tuletee mjinga mdogo, at least tuko na mkubwa. Tuletee mwenye atakuja kurule the next years of TikTok, sawa?
Eh, we mwenyewe uko huku unapiga umalaya unauza mtoto wa 8 months umepelekea mamako.
Kwenda huko. Mtu wa 8 months, huyo mtu umesikia ni 8 months.
Tukaa na yeye basi.
Seri wangu kuliko basi kama ako kwetu, kama ako kwetu ni heri.
Mtoto wa 8 months na ulikuwa unadhani Jalango atakuoa. Ui, kuku ako na bibi yake saa hii.
Wako nyoko kwa choo, unawajali. Wewe ni mama marehemu, toka hapa hivi kwenda huko.
Ako na bibi yake saa hii, hawezi kuoa baby girl.
Wewe mzee wako unamtetea hapa hivi mwenye anakuletea wanawake kwa nyumba kila siku unapata amekuletea mwanamke tofauti.
Hata pesa anakutumia ni 35K. 35K nitaletewa hata 10.
Kwenda huko mwanaume unapata amekuletea wanawake tofauti.
As long as umeletewa mama mako, amokie kuletewa wanawake.
Shame on you.
Shughulika na kinembe yako yenye ulipia Jalango na brother yake at the same time, na ukapeleka mtoto wa 8 months na Nairobi ushago ndo upige umalaya.
Si ni sawa kama alipewa inakuhusu aje? Kama alipewa kama akupewa msichana. Koma. Mimi sio umezunguka TikTok ukizunguka kuta.
Deal na wao babe, be deal na wao, usiogope mtu.
Hata watu
Venye pia mi nitakuwa na deal na watu. Tumekuwa tukinyama, deal na kila mtu, usiogope. Kanyanga shingo, maliza ua. Tuende nalo mpenzi wangu.
usiwache tunapigiwa simu saa 7 ya usiku,
I got you. Ukishindwa niite, nitakuja. Ikishindikana niite.
tunapigiwa simu saa 7 ya usiku eti tunatishiwa eti where
Tutadeal na wao one by one, na ninashuka mimi. I'll support you any day anytime.
Okay,
Hakuna ati mtu anaingia hapa ati anatutusi leo tunamnyama, tunakanyangana hii TikTok. Sawa dadi?
umetuzoea sana.
Kanyanga kila mtu. Sawa dadi? Si ulifukuzwa? Sasa najua unasikia kulia.
Shame on you. Wewe kwenda, shame on you. Ulikuja kuibia Sabrina mzee kwanza.
Najua unasikia kulia.
Si ulikuja kumibia, si ulikuja kwa BNB.
Na kwa hiyo nyumba yako inanuka vumbi.
Ukakuja ukasema vile unaumwa na tumbo, dakika kidogo umejikimbisha kwa bedroom.
Kwenda huko.
Umeenda kucuddle na captain huko ukajifungia. Si najua ni wewe mpaka ulilock your room msichana.
Eh, nilikuwa nasema naumwa na tumbo. Sasa nilikuwa naumwa na tumbo.
Ulienda ukalock room. Si captain alilock your room.
Eh, si nilikuwa naumwa na tumbo, si nilikuwa najifungia.
Alafu nasema ati kifungu ilipotea.
Na ndio umejifungia na mzee wenyewe.
Kwenda huko takataka kasia wewe.
Shame on you. Kazi yako ni kuiba mabwana.
Kwenda huko. Nitaiba hata wako ukileta ni venye sasa una taste.
Wewe tu rudi kwenyu, ambie mama yako nyota ilipotea, nyota mapenzi ulipoteza kitambo.
Imagine that's how good I am.
Uko 28 na hapa hivi hakuna kitu ya maana, mtoto hata una, hata ungekuwa hata na mmoja.
Kitambo tu saina date babako. Saina date babako.
Wote umewatupa kwa choo.
Saina date babako. Wewe ni babako na date.
Umetupa wote kwa choo. Na kazi yako ni kuibia watu wanaume.
Wakati ulikuwa unasema hada babe, hada babe, hada babe, au unajua mtu ananuka.
Hey, mwanaume mwenye anakuambia tu kila saa unanuka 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 unamuita ati ati taji taji taji.
Wakati umekuja ukaachwa, ndio unafungua mdomo unasema ati "Ah, mwanaume alikuwa ananuka, na ulikuwa unasema hada hata una adabu hadi ukiwa Kisii.
Hata una adabu.
Na alafu nilikwambia usiwahi ongea mwanamke mwingine vibaya, unakuja kuongea kuhusu ex wake vibaya, hauna adabu.
Kwenda uko nisema ongea mwanamke mwingine na wewe ndio ulikuwa unamwongea vibaya hapa hivi. Kwenda wewe ulikuja kuibia mzee wenyewe, mbona uliitwa kama ex kuja utembee.
Kwenda huko ulikuwa unaongea hata maex wake wote vibaya, nakwambia usiongee kuhusu mwanamke mwingine vibaya.
Mbona ukakuja ukaanza kulalia mzee wenyewe na ukajifungia kwa room na yeye.
Yeah, sijui ati oh, ati nani alikuwa ananuka, Samira alikuwa ananuka, na ulikuwa hapo hada hada ukiwa umeinua miguu zote hadi unahepa dika, hata una adabu.
Hizo ndio tabia zako unafanya Kilimani. Si tunajua kazi ni kwenda kuhanyahanya kwa wanaume wa wenyewe. Tunakujua. Kwenda huko pumbavu. Shame on you.
Mtu hata hana kitu ingine kuingia TikTok kuharibia mtu jina, ati mtu ananuka.
Kukuharibia jina, kuharibia jina si ni ukweli. Juu nimesema kwa nakuja mnabati wewe umekona ulishika mimba ukiwa 17 years.
Wenda huko, hiyo si kuniharibia jina, hiyo ni mtu huko.
Nilishika nikiwa 17 years. Haya twende nalo. Nilishika nikiwa 17 years. Yako umeshika tangu ukikuwa 10 years basi.
Sasa ya kuhusu nini?
Umepeleka wapi zote? Si umemwaga nje?
Si babako amenidinya. Ya kuhusu nini?
Umemwaga nje. Ama ndio mwenye tunasikia sijui umemtupa wapi?
Ya kuhusu nini?
Kwenda huko msichana.
Kama usi move on. You move on.
Hey, ni move on. Mimi nilisha move on kisa mwenyewe ndo mnanitafuta.
Na mbona basi unaongea kutuhusu?
Mnanitafuta, mnanitafuta na huo mzee wako hiyo mwenye ananuka mbuzi.
Mbona unaongea kutuhusu?
Usinitafute mimi. Usinitafute wewe Hana.
Unaongea kutuhusu kwa nini?
Unikome na unikome. Vile ulikuja kuiba mzee wenyewe kwa BNB, ukajifungia na ukasema kifungu imepotea.
Sikukomi. Bado nitamuiba kabisa. Nilikuja kumuiba, alikuwa wangu.
Koma kwenda huko hivyo. Kwenda alikuwa wako nini na ulikuwa ex.
Nilikuja kumuiba, ni wewe niliibia?
Ulikuwa ex, ulikuwa ex msichana.
Ni wewe nilikuja kuibia?
Unaitwa kuja kusalimiana, unaanza kujifanya tunataka kumasajiwa tumbo.
Ni wewe nilikuja kuibia? Wewe mwenyewe si ulichukua Jarango through brother yake.
Unamasajiwa nini? Unamasajiwa nini ndio unaiba wazee wenyewe huku hivi? Kwenda huko, shame on you.
Mwenye si umezaa na Jarango na uko na bibi.
Hata nizae na mapipa, kwani inakuuma na wapi?
Si Jarango ako na bibi pia?
Nikizaa mapipa nizae nini?
Ama hujui Jarango ameoa?
Inakuhusu aje?
Si mimi no, naenda draw, tuko draw.
Inakuhusu aje nikizaa na mapipa?
Jarango si ako na bibi ama uko unajua kwenda kumchukua?
Si ni sawa, wewe yangu inakuhusu na nini?
Sasa si tuko draw basi. Ya kuhusu nini?
Kwenda huko. Heri mimi siendi kuibia watu kwa wanaume nikijifungia kwa bedroom.
Huko umeenda kulala na Jarango na unajua ako na bibi.
Mimi si kama wewe, sawa? Siibii watu wanaume nikijifungia kwa bedroom.
Si alikuwa na bibi. Usiwe si homebreaker. Umesema pia ni homebreaker.
Mimi nimekuwa homebreaker.
Tuko draw bado.
Juu hiyo upipa mzee wako anakuambia, upipa mzee wako anakuambia huyo chokora mwenye ameshindwa mpaka kuishi US, kumbe anawekwa pia na wanaume wengine US, ndio unakuja kuniaddress na yeye.
Tuko draw, tuko draw baby girl. Tutaenda, hatuogopi MP. Yes, walidinyana na yeye na ni mtu ameoa pia.
Ni address na watu wa maana, ni address na watu wakubwa, si kuhusu huyo mwanaume takataka, sawa?
So kama naimba kama naimba bwana ya watu, pia wewe unaimba bibi ya bwana ya watu.
Hiyo takataka hizi nishtua. Wewe kwenda.